Najua sio mimi tu, kuna mwingine pia unajiuliza, je, Roho Mtakatifu alikuwepo kutoka mwanzoni au alikuja baada ya Yesu kuondoka? Kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba msiondoke mpaka ile Roho atakapowajia. Sasa mimi nikawa najiuliza swali moja, nafikiri kuna mtu pia ambaye unajiuliza. Kama Yesu anasema wanafunzi wake wasiondoke mpaka ile Roho atakapowajia, mbona Yesu yeye alipandishwa na Roho nyikani? Kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo au hakuwepo? Na kama Yesu mwenyewe alipandishwa na Roho nyikani, mbona Sauli aliambiwa na Samuel kwamba Roho atakujia na utatabiri kama manabii wengine? Ukisoma kwenye Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Nikawa najiuliza hilo swali, na haitoshi nikajiuliza swali pia kwamba mbona Mwanzo sura ya kwanza inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa tupu ukiwa, alafu mwishoni pia inasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza maswali mengi kama hayo. Kwa tena nikaja nika connect dot kwamba kuna watu watatu ambao wanashuhudia mbinguni, kusoma kwenye Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 ambao ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Sasa mbona hivi afu mbona Yesu anasema hivi? Mbona kama Biblia inataka kujichanganya? Kwa hiyo nikaamua kuomba msaada, na jana nikapata msaada wa kufundishwa ile somo vizuri sana, japokuwa halijaisha. Nitakapoishia ndo hapo hapo tutaendelea mpaka nitakapoendelea kujifunza zaidi. Ni kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo from the beginning. Yaani Roho Mtakatifu toka mwanzoni mwa kuumbwa kwa dunia, Roho Mtakatifu alikuwepo. Lakini sasa kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa sio kukaa ndani ya watu. Ilikuwa ni kufanya kazi ambazo ni za muda mfupi, kutimiza majukumu ya muda mfupi alafu kurudi kwa Baba. Unaona? Na ndio maana Biblia inasema kwamba Samuel anamwambia Sauli kwamba Roho Mtakatifu atakujilia kwa nguvu. Yaani sio kwamba yuko ndani yako atatoka, anamwambia atakujilia kwa nguvu. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa anakuja kwa ajili ya kusaidia manabii kutabiri, kwa ajili ya kufungua watu macho, kwa ajili ya kusema jambo, au kwa ajili ya watu watafakari jambo fulani. Kwa hiyo ndipo ambapo Roho Mtakatifu alipokuwa anashuka. Na ndio maana Isaya anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu mimi. Unaona, anamsema Yesu ndo anasema hivi kwamba Roho ya Bwana yu juu yake. Asemi yuko ndani yake, anasema yu juu yake. Kwa Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini alikuwa haitwi Roho Mtakatifu, alikuwa anaitwa Roho wa Bwana au Roho ya Mungu au Roho wa Mungu. Sijui kama kuna mtu ameelewa. Alikuwa haitwi Roho Mtakatifu, alikuwa anaitwa hivyo, Roho wa Bwana, Roho ya Bwana, Roho ya Mungu. Lakini kwa nini sasa kama alikuwepo tokea mwanzoni, kwa nini Yesu aseme sasa kwamba atakuja awe msaidizi wetu? Nimeshasema kwamba Roho Mtakatifu kipindi cha kwanza alichokuwa anakuja, alikuwa anakuja kwa ajili ya kazi maalum tu na sio kwa ajili ya kuja kukaa ndani ya watu. Ndio maana ukiokoka wanakuuliza umempokea Roho Mtakatifu ameingia ndani yako? Kwamba kumbe Roho Mtakatifu anaweza akawa yuko nje, yani nje yako hapa, anazunguka nje, hayupo ndani yako. Kwa ni mpaka umpokee ndio anaingia ndani yako. Kwa Yesu alivyokuwa naye anapaa kwenda mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake kwamba ataomba kwa Baba awape msaidizi. Ukisoma vizuri hapo Yohana 14 mstari wa 16 anasema atakayekaa na nyinyi milele, sio kwa muda mfupi kama vile ambavyo ilikuwa kwamba Yesu anachukuliwa anaenda nyikani. Sasa hivi anatakiwa akae na sisi milele, ndani yetu, aishi ndani yetu, atuongoze ndani yetu. Sio tena ile kwamba tunasubiri mpaka akitujilia kwa nguvu. Sasa hivi Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Na ndio maana Biblia inasema hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu na ya kuwa Roho Mtakatifu akaa, haisemi hayupo, inasema akaa ndani yenu. Kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17. Kwa hiyo kumbe sasa Yesu alichokuwa anakitaka sisi tuwe nacho ni kwamba tusiwe na yule Roho ambaye anatujilia nyakati chache, ila tuwe na yule Roho ambaye atakaa na sisi milele, awe msaidizi wa kudumu. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu, mtu aliyekuwa anawasaidia muda mwingi kuwatoa kwenye tabu na shida alikuwa ni Yesu mwenyewe. Kwa Yesu alivyokuwa anaondoka hakutaka kuwaacha wao yatima. Ndio maana anawaambia sitowaacha nyinyi yatima, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi ambaye atakaa na nyinyi milele. Naelewa. Nitakuja kusema siku nyingine kwa nini alitoka kuwa Roho ya Mungu na kuwa Roho Mtakatifu. Hiyo nitakuja kusema siku nyingine. Lakini nitaka tu ujue kitu hapo kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo from the beginning. Tangu dunia inaumbwa, Roho ya Mungu ipo. Roho Mtakatifu wa Mungu yupo. Ila sasa alikuwa hakai ndani ya watu. Naelewa. Alikuja kukaa ndani ya watu pale ambapo Yesu alituombea kwa Mungu kwamba hatuwezi kujiongoza, hatuwezi kutembea wenyewe, tunahitaji msaidizi. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 16 utaona kazi za Roho Mtakatifu. Hiyo video itafuata baada ya hii, kazi za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nitaka tu ujue mwanzo na nini ambacho kilitokea mpaka Ya kupata Roho Mtakatifu ni hivyo kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini alikuwa hakai ndani yetu, anakaa juu ya mtu, anamjilia mtu kwa nguvu, anamjazia nguvu, halafu akimaliza kazi yake kama ameshatabiri, Roho Mtakatifu alikuwa anaondoka. Na ndio maana Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 25 kwamba tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeon, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiutarajia faraja ya Israeli. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Unaona, nimesema kwamba kipindi cha zamani kabla ya Yesu kuja, hata kabla ya Yesu kukufa, yani kuja duniani kufa, Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani ya mtu, alikuwa anakaa juu ya mtu. Akishamaliza kazi yake anaondoka Roho Mtakatifu, kwa sababu alikuwa hakai ndani yao. Unaona, alikuwa anakuja kwa sababu maalum. Hivyo Biblia inasema kwamba, inaendelea inasema, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo Bwana. Unaona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimuonya kwamba hataona mauti mpaka amuone Kristo. Kwa hiyo wenzetu Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani yao, alikuwa anakaa juu yao. Lakini sisi tukapata neema kutoka kwa Yesu Kristo kwamba Roho Mtakatifu aishi ndani yetu, akae ndani yetu milele. Unaona, yayo makazi yake ya kudumu. Ndio maana Biblia inasema mjue ya kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwamba sisi huu mwili wetu ni hekalu, ndimo ambamo Roho Mtakatifu anamoishi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo from the beginning, lakini kazi aliyokuwa anafanya ni tofauti kwenye zama zote mbili, zama za Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa Yesu Roho Mtakatifu, mpaka Yesu anaondoka, Roho Mtakatifu alikuwa anakaa juu ya watu, lakini baada ya Yesu kuondoka, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu sisi. Lakini huku mwanzoni pia Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani ya mtu, anakaa juu ya mtu, pembeni ya mtu, hivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama nilivyosema alikuwepo. Ladies and gentlemen, Roho Mtakatifu alikuwepo na hizi ndo zilikuwa kazi zake kwa muda huu, lakini baada ya Yesu kuondoka, basi Roho Mtakatifu akachukua nafasi yake, kwa sababu Yesu alituombea kwa Baba kwamba tukae naye. Kwa hiyo ndo haya tunaita Tabitha, nawapenda sana.